Katika vitu vigumu, cha kwanza ni kumwambia hisia zako mwanamke, afu cha pili ni kumfanya sasa atoke kwao aje kwako. Yaani hiyo ni mitihani migumu sana ambayo kuna watu wanafaulu na kuna watu wanafeli na kuna watu hawezi kabisa kuongea kwa kuna mtu unajua hawezi kuongea na mwanamke hivi.
Eh, kwa nini sasa?
Sijajua, labda kwa sababu wanasema wengine ni wana aibu, ila wengine ni kwa sababu ya shule walizosoma. Kwa sababu wewe jifikirie kama kijana wewe unasoma seminari. Unasoma seminari, fikiri unaweza ukawa yaani mdomoni au yaani wewe mdomoni utajawa na Kiingereza, utajawa na masomo, au utakuwa na uwezo wa kumwambia mwanamke chochote kwa sababu kule dini itawakaa, mtu akuongea na mwanamke dhambi, utaambiwa, kwa mwisho wa siku unajikuta maisha yako hivyo. Lakini sisi tuliosoma Kayumba sasa, hey. Sisi kwanza muda wote story tu shuleni, michezo, kusoma uamue wewe, usiposoma unakulia.
Kweli na hasa watu ambao wanakaa madawati ya mwisho, makelele matupu.
Sasa kwa mfano kama mimi nilikuwa shuleni nilikuwa na game nacheza ndani, nilikuwa darasani, mimi nimefeli kwa uzembe wangu. Mimi nilikuwa nacheza hadi game na rafiki yangu mmoja hivi anaitwa Shukuru. Tulikuwa tunacheza game, mwalimu anafundisha, sisi tunacheza game. Acha, ya nimeshukuru sana, nimefurahi, yaani katika siku nimefurahi kwa sababu sikuamini kaongeza kuja.
Hata mi nimefurahi, lakini
Ah, huja enjoy. Isma, kwa mbona napoishi?
nimepaona, lakini yani pale kwa ushauri wangu, lakini kwa mimi pendekezo langu au si nisemaje, si mwenyewe utanielewa ambavyo nitakavyokuambia.
Na mimi nakuelewa tu.
Yani pale siku hizi watu wanatumia vitanda vya sofa, yani vile vitanda vya kizamani wanatumia mabibi huko, na yale madumu yale ya maji.
Kile kitanda changu mimi cha kizamani.
Ah, hata sijaona cha kizamani, sisi tukiendaga huko kwa bibi ndio tunavionaga. Alafu yale madumu ya maji yale yanakaa nje, yakae ndani, ungepata pale kafriji kadogo
Ah. Madumu pale yasiwepo pale.
asiwepo, afu ile TV ndogo, japo flat lakini ndogo.
Lakini sasa huku si unajua masuala ya maji huku, unajua huku ni shida ya maji. Kwa hiyo lazima uwe na madumu na ukiweka nje hivi watu wanatumia.
Unayatenga tu vizuri, sasa madumu yakae ndani, chumba kimejaa, yaani ungepunguza punguza vitu, maanake pale hata tukitaka kufanya kujisnap kufanya nini huwezi, chumba kimejaa, afu zile nguo jitahidi ukunje, ununue na kabati. Kabati la zipo siku hizi ishapitwa na wakati. Sema yale yanakuwa temporary kwa watu ambao ni wasafiri safiri ambao hawakai sana, ndo yale yanafaa. Lakini kama wewe ndo upo home base ndo hapo, ungepata tu kabati, kunja nguo zako, kaeka pakawa pazuri panapendeza. Kuna joto na ujitahidi tu ufunge pangaboi za juu, lile la chini linapepea sehemu moja. Japo watu ndo wanayapenda mazuri, lakini ungejitahidi tu. Afu pale chini ungeweka kama kazulia hata kwa mbele huku ile carpet si limeenea chumba kizima. Kwa ina maana wewe pale kwenye TV pale ukishanunua meza ya TV, maana hata pale meza ya TV hamna. Pale meza ya TV ukishanunua, hapa katikati unaweka kizulia kidogo kidogo, ambapo huwezi kuweka coffee table kwa sababu nafasi ndogo. Ingekuwa chumba au ni sebule, ningekwambia ungeweka coffee table ile meza katikati ile ya kioo ndogo, na ua pale na ile kitabu cha channel vinakuwa viwili, unaviweka moja mbili, afu unaviweka hivi vinapishana juu, unaweka ua. Sema yale maua yanakuwaga 70,000 sijui, yani hiyo ndio bei rahisi rahisi. Ukishatoa ile TV afu unatoa kila kitu ndani kwanza, yaani hivi ninavyokuambia, unatoa kila kitu ndani, unapiga rangi juu, una skimu ukutani, una skimu, unapiga rangi nyeupe. Watu wanapenda kupiga kijivu, lakini kijivu nje nje, piga white ndio itakuwa sawa. Ukiweka na taa zile za juu, so taa za kuning'inia hivi, taa za kutumbukia juu, unachana ile gypsum board, taa fundi anapanda kwa juu, ana seti kwa ndani na feni panga boy. Yani hata kama usipoweka panga boy, ukiweka AC, hata kama AC ukiona mambo mengi, unaweka AC ya kusimama hivi na pepea kama feni, au kuna kiasi chengine unagandisha kama barafu, unaweka pepea.
Sasa Sasa hivyo vitu si vitakuwa gharama sana, afu unajua mwenyewe na bado ndo naanza kujitafuta hivi. Unajua kwa sababu hapa hata kama nikisema kweli unachokiongea ni sawa, hata nikisema nipambane lazima nitatumia muda mrefu. Nitatumia muda mrefu hata miaka 2 nafika, kwa sababu unajua kazi yenyewe hizi. Alafu vitu ulivyovitaja kama hapa friji, sijui AC, sijui nini, gharama, alafu ile nyumba ya kupanga tu na masuala ya rangi, sio na nini na nini. Kwa hiyo lazima nitatumia muda mrefu.
Sawa sawa. Wewe mwanaume unapambana, unatafuta katika upambanaji wako, huna mtoto, huna kusema labda kitu yani unachopambania kikubwa zaidi ya maisha yako mwenyewe. Na maisha yako ndio chumba chako kile pale kwanza. Lazima uanze na ndani kabla ya kufikiria mambo makubwa. Lazima chumba chako kipendeze, kiwe kizuri. Mtu hata akija chumba kinamvutia. Nimekuja, nimefurahi kukuona, lakini sijafurahishwa na maisha ambayo unaishi. Yani chumba chako kibaya. Sorry, lakini chumba chako kibaya, yani hakivutii, yani ndio maana hata sijaweza kukaa sana. Lakini ilibidi nikae mpaka jioni.
Kwa sababu chumba changu hakivutii, ndio maana kama kuondoka.
Yeah, siwezi kukaa vile. Hamna hata AC, feni inapepea upande mmoja, nahisi mavumbi. Yaani nimeshindwa. Nimekuambia kwa sababu nakupenda, nahitaji kukuona kila muda. Lakini let's say ningekuwa sikupenda au sikuhitaji tena, nisingekwambia, ningeondoka nikakaa kimya na usingeniona tena wala kunisikia wala yani hata simu yako nisingeweza kupokea, lakini nakupenda na nimevutiwa kuona wewe, nimevutiwa kuendelea na wewe, na ndio maana nakwambia ufanye hayo niliyokuambia kwa ushauri.
Sasa hapa mimi nawaza kitu kimoja.
Lakini
Kwa sababu vitu vyote ulivyoniambia hivi ni gharama. Na kwa muda mfupi hivi kupata kazi. Kama nilivyokuambia. Mimi nimekusikiliza vizuri kwa sababu wewe umekuja umekichunguza chumba changu sio mbaya. Lakini jinsi ya kuvipata hivyo vitu lazima nipate taratibu, kwa sababu hata vitu nilivyovipata tu vile vya ndani nimetumia muda kuvipata. Sasa ukiniambia kitanda kile kama cha bibi yako kijijini sawa, lakini iko kitanda ambacho unafikiria ni kama unachokitaka wewe, mimi lazima nitumie muda kukipata.
tumie muda. Kwa nini na wewe ni mwanaume? Kwa nini useme utumie muda yani?
Sasa kama mimi mwanaume sawa, mimi hela siokoti kwamba lazima nitafute, na mwanaume na mwanamke ni tofauti. Wewe unaweza ukapita hapa ukaongwa na mtu hata kama hakujui, ila mimi riziki yangu lazima niimwage jasho, ila wewe riziki yako unaweza ukapata huku unapata starehe.
Sasa kwenye hiyo jasho, si ndio unapambana una meki ili ufanye malengo yako, au wewe ulikuwa unafikiria kitu gani ambacho?
Mimi sijafikiria chochote. Mimi nilikuwa nafikiria unachokiongea ni sawa, lakini ndio maana nimekwambia hivi, nitatekeleza. Ila sio mwaka huu wala mwakani, ni taratibu, kwa sababu riziki yangu mimi ya buku buku mbili, nikimeki nikianza kutafuta hela ya friji 300,000 200,000, unaweza kukuta miezi 6 au mwaka umeisha. Nikija kwenye AC nikianza kujimeki unakuta mwaka mwingine umeisha. Nikija kwenye kitanda cha sofa unakuta miezi 3 miezi 4 imeisha. Kazi yangu mimi bodaboda siwezi, bosi anataka kipande, mimi mwenyewe natakiwa nile, nyumba inatakiwa kodi, na ndio.
Ona, mwanaume hatakiwi kuongea kauli za kujitilisha huruma. Yaani hiyo kauli unaongea boda boda buku buku, hutakiwi kuongea kauli ya kujitilisha huruma. Unatakiwa wewe upambane, ukomae kwenye maisha yako mwenyewe, ufanye vitu vyako vya maana.
Haya.
Sasa ukiongea mimi sijui nini, nani unataka kuone huruma?
Haya, nipambane nifanye kazi gani ambayo labda unaweza kuona kama mimi napambana, kwa sababu mimi ninachopambana ndio hivyo. Nimenunua vile. Na mambo yangu naikwambia ni haya, sijatia huruma wala sijakuomba 100 yako au 200 yako.
Haujaniomba, lakini unavyosema kwamba mimi uwezo wangu buku. Kwa nini usibadilishe kazi ukatafuta kazi nyingine ambayo unaweza kupata pesa ukayabadilisha maisha yako ukabadilisha geto lako?
Kazi gani nifanye? Sina elimu. Najua kuendesha pikipiki. Haya, nifanye kazi ipi ambayo unaweza kanijia kipato cha haraka?
Unaniuliza mimi tena, wewe si mwanamume, pambana.
Sasa nipambane nini? Yaani nipambane kama kupambana ndio hivyo. Hata nimepata kitanda, nimepata nini, nimenunua mwenyewe, si ndio nimepambana? Au nipambaneje? Niendesheje pikipiki? Yaani niendeshe pikipiki juu angani, niendeshe pikipiki nibebe watu wanne wanne, niendeshe pikipiki masaa mangapi? Nipambaneje?
Mimi mwenzako mwanamume sio na hela hata simuwezi. Geto kama lile, kama panya road siwezi kwa kweli. Siwezi kabisa. Siwezi.
Sawa? Sawa. Mimi nakutakia kila la heri kwa uendako. Umtafute mwanaume ambaye mwenye pesa. Mimi kama hivi kazi yangu ndo bodaboda, ndo geto langu kama vile unavyoona. Nashukuru kwa kunitembelea. Mimi nashukuru. Wewe tafuta mtu mwenye aliyekuwa na hela.
We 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 we.
Nini?
Unashukuru nini? Yaani unasema hivyo maana yake nini?
Wewe si unataka wanaume wenye pesa, mimi sina.
Kwa sababu ushapata unachokitaka ndio maana unasema hivyo eh? Mbona toka mwanzo kuongea maneno kama hayo?
Wewe kwani hujapata unachokitaka? Wewe mbona umenitumia?
Wewe hujanitumia? Hujanitumia?
Nimekutumia nini? Mimi na yeye nani kamtumia mwenzake? Wewe si ndio umenitumia mimi?
Wewe ndio umenitumia. Au unafikiria siku hizi nyinyi mchezei watu? Wewe mwenyewe umenichezea, umenitumia, ndio maana sasa hapo unaanza kuongea shiti zako. Kwa sababu umenichezea tayari.
Mimi nimeongea shidi, mimi nimekwambia vitu vya ukweli.
Vitu vya ukweli haya. Unataka nifanyeje? Kwa sababu nilikuwa sina hata kile kitanda unachokisema kipo kwa bibi yako. Ni mpaka nimekipata, sijapambana. Unataka nipambaneje? Wewe inatakiwa ujue kabisa nikikugea buku sema asante, nikikugea jelo sema asante. Ukitaka nishindane na hao watu unawaona huko barabarani mageto yao yenye AC yenye nini, mimi sina uwezo huo. Au na kama kuchezeana tu tumechezeana.